Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wana kila sababu ya kufurahia baada ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kuirahisisha timu hiyo baada ya kuwajulisha kuwa wanaweza kuwatumia nyota wao David Molinga pamoja na Mustafa Suleimani dhidi ya Pyramids ya nchini Misri. Yanga itavana na Pyramids katika uwanja wa CCM Kirumba ikiwa ni mchezo wa playoff ya kombe la shirikisho barani Afrika ikianzia nyumbani mwishoni mwa Oktoba, kisha kurudiana nao wiki moja baadaye nchini Misri na mshindi wa jumla kutinga katika hatua ya makundi ya michuano hiyo. Hata hivyo, habari njema ni kwamba kwenye mchezo huo Dar es Salaam Young Africans huenda ikawatumia wachezaji hao baada ya kufahamishwa vibali vyao vipo katika hatua ya mwisho kutolewa baada ya awali kuiandikia CAF barua ya kuwaombea leseni zao. Makamu mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans Frederick Mwakalebela alisema uongozi uliandikia barua CAF wiki iliyopita kuwakumbushia ombi lao la leseni za wachezaji hao, ambapo mjumbe wa kamati ya mashindano ya Dar es Salaam Young Africans Rogers Gumbo alithibitisha kuwa wamefahamishwa kila kitu kipo sawa, lakini bado hawajatumiwa tu leseni hizo. Yanga inawahitaji wachezaji hao kutokana na ugumu wa mchezo huo na pia taarifa za kuumia kwa Kevin Yondani kwenye beki ya kati, huku Molinga akiwa ameanza kung'ara kwa kufunga mabao katika mechi za timu hiyo. Molinga amefunga mabao mawili kwenye ligi kuu bara na mengine matatu katika mechi za kirafiki hivi karibuni. Unawezaje kuwakosa wachezaji hao katika mechi hizo mbili? Benchi la ufundi limeona suala hilo na kutuletea kulifanyia kazi. Tumeandika barua CAF tokea wiki iliyopita kuomba kupata leseni zao, alisema Mwakalebela. Hata hivyo, mchana wa jana Gumbo alisisitiza kuwa CAF imewapa majibu suala hilo lipo hatua ya mwisho na itawatumia wachezaji hao, kwani watatumiwa leseni za nyota hao kabla ya mechi ya kwanza itakayochezwa Oktoba 27 katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Tumehakikishiwa na CAF kwamba kila kitu kipo vizuri, bado kutuma tu, kwa sababu awali tulichelewa usajili wa mechi za awali, lakini kwa hatua hii ya playoff na hata makundi hawazuiliwi tena kucheza. Basi hiyo ni habari njema kabisa kwa wana wa Dar es Salaam Young Africans, kwa wataweza kuwatumia wachezaji wao wawili, David Molinga alianza kuonyesha kung'ara zaidi na Mustafa Suleimani. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.